Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera Bukoba, wodi namba 4. Nakutana na kijana Novatus Dismas anayeuguza majeraha yake yaliyodumu kwa mwaka mmoja sasa tangu kuangukiwa na kifusi akiwa mgodini Nyarugusu mkoani Geita. Ni mkazi wa Rubale, halmashauri ya Bukoba. Pamoja na kutokuwa na fahamu kuanzia sehemu ya nyonga kushuka miguuni, sehemu kubwa ya eneo la kiuno hadi kwenye magoti ni nyama bila ngozi.
Kuanzia sehemu ya nyonga kushuka chini hadi kwenye magoti ni nyama, yani nyama ziko nje. Ndio maana inapelekea yani hata masaa yote nikae nimejifunika, kwa sababu ili kwa ajili ya kuepukana na wengine wasitazame hiyo.
Anatakiwa kwenda Bugando. Moja ni kujazwa ngozi maeneo hayo pamoja na kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Anahitaji kiasi cha shilingi milioni 4 ili kwenda kupatiwa huduma ya matibabu. Jina langu ni anordjkailembo, ni kuombe radhi baadhi ya picha zitaonyeshwa ikiwemo majeraha kutokana na kutokuwa rafiki. Tuungane pamoja kusikiliza simulizi ya kusikitisha ya Bwana Novatus Felician, na ukiguswa unaombwa kumsaidia. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment. Karibu.
Nilikuwa katika sehemu ya utafutaji, nilikuwa katika sehemu moja inaitwa Nyarugusu, sehemu moja sehemu ya mkoa wa Geita. Nilikuwa natafuta maisha, nilitafuta kupitia njia ya uchimbaji. Sasa baada ya kuwa nimeingia kwenye utafutaji, hiyo njia ya utafutaji wa uchimbaji, nilitafuta kipindi cha, nilikuwa na miezi 4 niko kwenye uchimbaji. Sasa hiyo katika kutafuta nilikutana na changamoto ambayo sikuitegemea. Mimi ni kama ghafla, ni kama ilitokea kwangu ghafla ambayo sikuitegemea. Nikaangukiwa na nini? Na kifusi. Sawa, baada ya kuangukiwa na kifusi nikawa sina namna. Baada ya kupigwa, namna ilivyopigwa naweza kaelezea kwa ufupi, yani kilishuka. Unaona, baada ya kushuka ikapiga kichwani, kikakandamiza maanake. Baada ya kukandamiza kikakunja. Yaani maanake kichwa kikalingana wapi? Miguuni. Umeona? Kwa hiyo baada ya kukunja kule mimi nikawa najisikia utumbo kama vile na wenyewe umekuwa na umekunjwa.
Umekunjwa.
Baadaye nikatolewa pale. Niko hai, huku naongea niko vizuri, sina shida yoyote. Baada ya dakika kama 5 hivi nikapoteza fahamu. Nikapelekwa mpaka zahanati ya Nyarugusu. Ile zahanati ya Nyarugusu wakawa wamesema hamna hata mwezi. Hapo hapo nikachukuliwa na gari ya ambulance nikapelekwa Geita. Geita penyewe wakaona hamna, haiwezekani.
Hapo ulikuwa kwenye hali gani? Ulikuwa unavuja damu labda?
Bado hapo niko, bado niko serious.
Yes. Ujitambue.
Yes, jitambui. Nikatoka pale nikapelekwa moja kwa moja Bugando. Bugando haikupeleka, nilishtuka ghafla niko mimi Bugando. Si kwamba nimefika pale najitambua, hamna. Nilishtuka niko pale Bugando. Niko bahati nzuri pale nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Mwalimu Matias. Baadaye ndo akaanza kunielezea moja mbili tatu kilichotokea. Namshukuru Mungu pale nikaanza kupata huduma ndogo ndogo, umeona, za kutuliza maumivu. Baada ya maumivu nikaanza kusikia kwa upande wa juu, huko chini hamna kitu. Umeona?
Hamna kitu kwa maana ulipoteza fahamu.
Huko chini kabisa mpaka leo sina mawasiliano. Baadaye ikanipelekea kusema nenda kupimwa kwenye X-ray. Nikapelekwa kwenye X-ray. Kwenye X-ray kupimwa nikaambiwa uti wa mgongo kwenye mgongo kuna mifupa viwili vimefanyaje, vimekatika. Sawa. Majibu ya kutolewa pale nikaambiwa kwamba natakiwa nifanyeje, kuna mambo haya mawili, kufanyiwa operation na kutofanyiwa operation.
Hiyo tunazungumza ni mwaka gani?
Hiyo tunaizungumzia si ndio hiyo mwezi wa ilikuwa mwaka 2024.
Kwamba ulipata ajali. Mwaka jana.
Yaani mwaka jana, si ama niko nimemaliza mwaka kabisa na mwaka na basi kaniambia kuna kufanyiwa operation, nguvu zikarudi ama zisifanyeje, zisirudi.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? Ya pili unaweza ukafanyiwa operation. Umeona? Ya pili unaweza ukatafuta ule mkanda, kuna mikanda ya kujifunga ile. Kuna mikanda ya kuweka sawa nani kufunga ili nani mgongo uende unajirudisha wenyewe.
Akasema ukijifunga na wenyewe pia unaweza nguvu zikapatikana kidogo ama nyingi. Kwa hiyo jibu akaona hamna, sisi hatuwezi kufanyia operation. Unaona?
Nipo Bugando hapo.
Niko Bugando hapo. Wakasema sisi cha kufanya, tunakushauri ununue mkanda, ujifunge mkanda, uende nyumbani ufanye nini, mazoezi. Hizo nguvu zitapatikana kidogo ama zipatikane nguvu, zipatikane nyingi. Tukawa napata majibu hayo, ndo nikachukua maamuzi ya kufanyaje, ya kurudi wapi, nyumbani. Hapo hiyo siku ilikuwa kwa sababu sikuwa na namna ya kusema kama naweza nikakaa kwenye gari hivyo. Nilikuwa nasubiri siku ya meli ili nipate kupandishwa kurudishwa kijijini. Namshukuru Mungu, nikasubiri siku, akatupa siku hapo tumelala. Baadaye siku ya meli ikafika, nikapandishwa kwenye meli nikaletwa kijijini. Kijijini ndio hivyo nimekaa. Sasa ile katika kukaa kijijini tukawa tumepata yule wa kunani wa kuunga mifupa, umeona, akametokea akisema mimi nafanyaje, naweza. Ila kama amepewa kazi wakakubaliana kiasi cha pesa atakachopewa, akawa amenifunga ule mgongo. Baada ya kunifunga kweli nikawa nimeimarika kidogo, nimekaa kabisa na kukaa, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sikai kabisa. Nikawa nimeimarika, nimekaa. Baada ya kukaa, lakini kabakia kama vile vimifupa viwili vimekaa hivi mgongoni.
Ulikuwa unasikia?
Yeye vipo mpaka sasa hivi, unaona. Vikawa kama vile vinanisumbua, vinanichoma, vinanichoma, nikiwa nimelalia mgongo inakuwa changamoto kubwa. Basi kachukulia hivyo, nikaendelea, nikahisi labda vitaenda vinafanyaje, vinajirusha vyenyewe taratibu taratibu, labda vitaimarika. Ikaendelea kuwepo mpaka leo hii. Sasa ikawa imetokea huko kama ameacha au huko akawa ameacha mgongoni, sasa amemaliza. Sasa ikatokea akasema hata huku nitafunga dawa za kuweza kutafuta mawasiliano kwenye upande wa nyonga. Amechukua dawa pia, zile dawa kama amenifunga zikawa zinamaliza siku hizi tatu, kafunga na kuja nafungua natoa naweka nafunga. Sasa ikawa imetokea vidonda vidogo vidogo. Baadaye akasema msiwe na kwenye matako.
Miguuni au wapi?
Akawa amesema msiwe na wasiwasi, dawa yangu inafanyaje, inakausha. Tukawa tumemwamini, si anajua anachokifanya. Tumeendelea hivyo hivyo, anafunga nafunga, lakini baadaye vile vidonda tukawa na mashaka navyo vinaenda vinapanuka, alafu juu yake vina weusi. Tukasema amna, kwanza stopisha. Ila kustopisha tunaenda kuviangalia, kumbe ngozi imefunika, unaona yani weusi, kumbe ndani ehe, vimeoza.
Imeoza.
Basi tulichokifanya pale, katafuta dokta kuja kuviangalia pale vile vidonda, alivyovikagua akakuta ndani vimeoza kweli. Kaanza kufanyia dressing yeye, yule dokta anafanya dressing taratibu, kaenda kweli vinachimba mpaka hatima yake vikafika kwenye mifupa. Unaona, hatima yake kwenye mifupa kabisa, yani unagusa kwenye mfupa. Lakini
Makalioni.
namshukuru Mungu, huduma ikaenda kufanyika pale nyumbani ya dressing, wanafanya hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, niko pale nyumbani hapo hapo ninakutana na changamoto za homa, nakaa muda mwingine nimelala muda mrefu, sitoki mahali pale. Sasa ikawa imetokea siku moja nikakutana na malaria kali, kikawa nakaa nimelala muda mrefu, hata kukaa sikai, hatima yake ikanipelekea kukakamaa humu sasa kwenye nyonga, kukakamaa yani kakamaa hata kujikunja hamna.
Kwani?
Sasa siku moja nikajisikia kama nafuu kidogo, nikasema bwana ninyanyue kidogo angalau nifanyeje, jiskoti nikae. Kwenda kukaa hamna kitu, pameshaka kama yani kama ni kuamsha mtu angeliamsha, angelikuwa ananiamsha mzima mzima. Unaona nimenyoka hivi.
Oh.
Umeona hiyo changamoto na yenyewe kama imetokea. Namna tukatafuta jinsi namna gani tuweze kufanya, ikashindikana. Baadaye ndio ikatokea wazo la kwamba niletwe huku sasa Bukoba, ili kuna mazoezi, kuna kipindi cha nakumbuka, kuna kipindi ma specialist walikuwa wanakuja, ili waweze kuchunguza hiyo mifupa vipi na namna gani waweza kunisaidia. Tumefika huku, wakaja wakanichunguza kweli, ila kwa ushauri wao nikasikia wananiambia kwamba kwa hii hali ulionayo mawasiliano hayataweza kufanyaje kurudi tena. Lakini mimi nikajua ni ya ubinadamu, mimi nikaichukulia hivyo. Mimi nikaendelea kuwa na imani yangu, kuwa na matumaini kwamba nitafanyaje, nitakaa sawa. Baadaye nikaendelea hapa kupata huduma, unaona, huduma za kuendelea kunitengeza. Na hapo kipindi na hapo bado nilikuwa na tumbo pia na lenyewe limeunganika humo humo, linanisumbua sana.
Na tunaambiwa natakiwa kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, hasa ya kukufanya kuona kama unaweza ukatengamaa kwa maana ya kusimama.
Ndio kwenda Bugando bado nimesubiri matokeo, nimesubiri yani manake majibu kutoka kwa ndugu zangu, labda ni namna gani watakavyoniambia kwa habari ya mapungufu na mapungufu ya fedha. Ndio changamoto kubwa, maana nimetumia pesa nyingi mpaka nimeishiwa. Ona, kwa hiyo msaada mkubwa nahitaji pesa ili niweze kufika huko Bugando niweze kuhudumiwa zaidi.
Na hapa tayari umeruhusiwa kwa maana ya kwenda Bugando, lakini hupo kwa sababu hauna fedha au ni kwamba unatakiwa kurejea nyumbani.
Sina
Nini hasa?
kweli, kusema ukweli, hiyo pesa ingekuwa inapatikana niko tayari kwenda Bugando. Si kwamba niko hapa kwa ajili ya kwamba nasubiria ni sio niende nyumbani, hapana. Nahitaji matibabu zaidi.
Okay, nini ambacho namwambia mtu anayekutizama kwa sasa?
Mimi kikubwa nachokiomba zaidi ni kunisaidia katika hilo, kwamba nilichokitoka kutamka kwamba ninapungukiwa msaada, nahitaji fedha za kunifikisha wapi kwenye huduma zaidi.
Unafahamu ni kiasi gani kinahitajika kwa maana ya huduma nzima ya kutengamaa?
Ni milioni 4. Milioni 4 na point ndio inahitajika. Mimi ninachokiomba zaidi ni kama hivyo nilivyokwisha kusema kwamba kiasi kinachohitajika, naomba nisaidie kwa hilo ili niweze kufika Bugando, na nitashukuru katika hilo
Ajali hii imekuathiri kwa kiasi gani au imezima vipi ndoto zako?
kwamba ni ndoto nyingi ambazo imezima, japokuwa sina namna, lakini nitashukuru na bado nikirudi katika hali yangu iliyokuwemo.
Unayo matumaini ya kuwa siku moja?
Ninayo matumaini kabisa.
Una familia?
Hapana.
Okay. Mimi naikutizama na naona uko sawa, yaani sioni yalipo changamoto, lakini hiki kifaa ndo kitatuonesha kwamba humu ndani uliko kuna hatari zaidi kwako, kwa maana kwamba inahitaji utaalamu fulani.
Ndio.
Sasa tuambie huko kuna nini huko?
Huko ndani changamoto ipo, ni changamoto kubwa ambayo yani ni vigumu mno yani kuifungua watu wakaiona zaidi, kwa sababu kuanzia sehemu ya nyonga kushuka chini hadi kwenye magoti ni vidonda tu, ni nyama, yani nyama ziko nje ambazo kana kwamba inapelekea ile, ndio maana inapelekea yani hata masaa yote nikae nimejifunika, kwa sababu ili kwa ajili ya kuepukana na wengine wasitazame hiyo vidonda na wadudu pia.
Na wadudu pia Kwa hiyo nataka kuniambia huku hapa palikofichika hapa ni nyama, hakuna ngozi.
Ni nyama tu, hakuna ngozi.
Okay, na unachoenda kufanya Bugando ni kuongezewa hiyo, ni kuwekewa hiyo ngozi
Ni kwa ajili ya kuvalishwa ngozi, kuwekewa ngozi pamoja na kufanyiwa operation ya mgongo.
pamoja na okay, ndio inahitaji hicho kiasi cha shilingi milioni 4.
Ndio milioni 4.
Pole sana.
Asante.